Anawashukuru katika vipindi vitatu vikubwa. Haya maneno amekuwa akiyasema mwenyewe, lakini tutakuwa tunayarudia. Anawashukuru Wazanzibari, wa Tanzania na waumini wote kwa kumwombea dua mzazi wake wakati akiwa katika hali ya ugonjwa. Yako makundi mbalimbali yalikuwa misikitini yakimtakia dua za ahueni ya afya mzazi wetu huyu wakati anaumwa. Lakini hawakuishia hapo. Wakati wa umauti tumeshuhudia si tu Zanzibar, lakini Tanzania nzima, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, watu mbalimbali wamekuwa wakikusanyana kuomba dua kwa ajili ya hifadhi njema ya marehemu mzee wetu. Hawakumalizia hapo. Ushahidi wa hadhara hii ni matokeo ya baada ya kufa kwake. Tumekuwa na utamaduni wa kuendeleza kumtakia heri na dua yeye pamoja na viongozi wote na Waislamu wote ambao wameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo salamu za Mheshimiwa Rais kwenu wananchi wa Pemba, hasa wa mikoa miwili hii, ni kwamba anawashukuru na ameniambia waambie wananchi kwa faraja wanaendelea kunipa mimi nikiwa kiongozi wao wa nchi, sina cha kuwalipa, lakini kila nitakapopeleka paji la uso chini nitaendelea kuombea kheri. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila hatua wanayochukua. Kwa hizo ndizo salamu za Mheshimiwa Rais, na naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa ambaye amedharurika, mashehe, maimamu, maulamaa, upokee kwa niaba ya wale wengine wote ambao hapa leo hatukuwa pamoja nao. Ndugu Waislamu, kubwa ilikuwa ni kuleta salamu, lakini kwa vile ni viongozi tunaposimama, lazima katika kila jambo linalotokea tuseme, kwa sababu lina mafunzo ndani yake. Waliotangulia kusema wameshasema, na wengine wakafanya citation mpaka za aya katika kitabu chetu kitukufu. Sina haja ya kuzirudia kwa sababu naamini wote tumenufaika, hasa ukizingatia mimi nimechelewa. Kwa hiyo naamini nyinyi mmepata faida zaidi. Lakini nitarudia maneno ya watu wa makundi matatu. Mmoja ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye kupitia msiba huu amehuzunika na amepata simanzi kubwa ya aina yake. Katika moja ya maneno yake wakati tukielekea kumuhifadhi mzazi wetu, alisema taifa limepoteza mbuyu. Alikuwa na maana kubwa sana, na akasema wote hapa mnafahamu tunapozungumzia mbuyu tunamaanisha kitu gani ama tunapata picha gani. Kila anayejua mbuyu atakuwa anaelewa kwa kina kwa nini Mheshimiwa Rais amesema maneno yake. Sasa ndani yake lazima tuvute hatua moja, tutafakari kwa nini asifananishwe na mchicha, amefananishwa na mbuyu. Hii ni kutokana na uimara wa uongozi wake katika taifa letu kwa nyakati tofauti. Amekuwa rais wetu wa awamu ya tatu kwa upande wa Zanzibar, lakini amekuwa rais wetu kwa awamu ya pili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kote ameacha alama ambazo hazitafutika. Kwa hiyo kuondoka kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza mshauri Mahiri, amepoteza mtu wa kwenda kulilia busara kwenye miguu yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape hekima na busara viongozi waliosalia ili taifa letu liendelee kuwa na amani na salama. Lakini neno la pili ama kundi la pili ni maneno ya familia ambayo yalitolewa na mmoja kati ya wanafamilia wa marehemu. Alisema kwamba tumezika busara na tumezika hekima, kwa sababu imesadikishwa pale kwamba Mzee Mwinyi marehemu alikuwa ni maktaba ambayo inatembea. Hapa napo pana funzo. Wote tunajua maana ya maktaba na tunajua kilichopo ndani yake. Kwa hiyo si kwamba kafa mtu ambaye taifa lilikuwa linamhitaji leo, kesho na kesho kutwa. Lazima viongozi tulio katika nafasi zetu, wazazi katika familia zetu, mashehe katika madrasa na misikiti yetu, tusimame katika njia ambayo nasi mara baada ya kuondoka kwetu tutatajwa na kusemwa kwa yale mema ambayo tumeyafanya. Watukufu wa Islam, jambo la tatu ama kundi la tatu, Mzee Mwinyi amesema mbali na kwamba alikuwa kiongozi, lakini pia alikuwa baba bora hata kwenye familia. Na watu walimtaja zaidi wakasema si tu baba, bali pia alikuwa mume bora kwa mama zetu. Leo tunashuhudia yale yote mazuri na mema ambayo yanafanywa na rais wetu mpendwa, imani aliyokuwa nayo kwa Wazanzibari na Watanzania wote, nia yake ya kuunganisha watu na kuwa na taifa lenye umoja na amani. Hii haikuja bure, ni matokeo ya malezi bora aliyoyapata kwa marehemu